Mtume anasema Adam na mitume wote waliobakia watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama, tahta liwai yauma alqiyama, watakuwa chini ya bendera yangu kuanzia Adam. Wa ana awwalu man yuftahu lahu babul janna, na mimi ndiyo mtu wa kwanza nitakayefunguliwa mlango wa peponi. Kabla ya kuingia Adam abul bashariya, baba ya watu, kabla ya kuingia Nuh, baba wa watu wa pili, kabla ya kuingia Ibrahim abul adyani samawiya, baba wa dini zote za mbinguni, kabla ya kuingia Musa sahibu Taurat, aliyepewa kitabu cha Taurati, kabla ya kuingia Daud aliyepewa kitabu cha Zaburi, kabla ya kuingia Isa aliyepewa kitabu cha Injili. Atakayeingia peponi, atakayefunguliwa mlango wa kwanza ni Sayyiduna Muhammad. Ibn Abbas anasema siku ya Kiyama kutawekwa bendera katikati ya pale watu walipokusanywa. Bendera ile itakuwa inaelekea upande wa Sirat, njia inayokwenda peponi, na bendera hiyo itakuwa na matawi 73 na itakuwa imekitwa na nguzo inayotokana na yakuti nyekundu. Bendera hiyo itakuwa ni kubwa, kila watu watakuwa wamekaa chini ya hiyo bendera, kwenye kivuli cha hiyo bendera, kila watu na magurupu yao na makabila yao na mataifa yao. Bendera hili itakuwa imeandikwa maneno yafuatayo: hadhihi rayatu khatamil mursalin wa sayyidil mursalin, hii ni bendera ya mtume wa mwisho na bwana wa Waislamu wote. Fa idha furigha min alqadai rufi'at, watu wakashamaliza kuhukumiwa, bendera hili itaondolewa ipelekwe hapo mahala anapojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.